Jubilei 2025, mahujaji katika matumaini. Neema iyo, neema iyo, iyo. Neema iyo, neema iyo, iyo. Neema Bwana asifiwe. Neema kutoka mbinguni, neema kutoka mbinguni. Makofi na vigelegele. Wapendwa wanamasisiwe, siku tuliyoingojea imefika. Umefika msalaba wa hija, ambapo ni sehemu ya maadhimisho ya jubilei kuu ya miaka 2025 tangu kuzaliwa Kristo, miaka 2025 ya imani yetu ya Kikristo, imani Katoliki. Hivyo tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya imani hii. Tunamtukuza Mungu mpaji wa yote ambaye anatumwagia neema na baraka zake na kutupatia zawadi ya paji hilo la imani. Hivyo msalaba huu ni ishara ya upendo wake Mungu kwetu sisi, ishara ya upendo na huruma, ambapo sisi tulipokuwa bado hatuna nguvu, yaani tupo katika hali ya dhambi, Kristo mwenyewe alishuka kutoka mbinguni aje akae pamoja nasi, atuinue kwenda juu zaidi, tuendelee kuwa katika hadhi ile ya kuitwa wana wa Mungu. Hivyo tunamshukuru Mungu kwa zawadi hii ya imani. Miaka 2025 sasa imetimia tangu Kristo azaliwe na kutuletea ukombozi. Basi msalaba umefika kwetu, utakuwa nasi siku ya leo, tutakesha nao mpaka asubuhi. Wenzetu huko tulikotoka wameshapokea neema na baraka mbalimbali kwa maadhimisho ya sakramenti ya kitubio, sakramenti ya ubatizo na wengine komunyo ya kwanza juzi kwa watoto wetu wale wengi kutoka kila kigango, lakini pia wengine kwa ndoa takatifu ambazo wamekwisha kuandikisha kwamba wapo tayari kubariki ndoa. Hayo yote ni matunda ya msalaba huu, yaani wokovu ambao unaletwa na Kristo mwenyewe. Hivyo nasi tutumie vizuri baraka za msalaba huu ambao umekuja kwetu. Ni ishara ya Kristo mwenyewe ambaye yupo kati yetu, anakuja kwetu, nasi tujitoe kwake, tupokee upendo ambao anatupatia, tumrudishie upendo huo kwa kuendelea kuwa watu wa imani na tukielewa hasa maana ya msalaba. Msalaba ni bendera ya ushindi, ushindi wa Kristo dhidi ya dhambi, dhidi ya mauti, yaani kifo kile ambacho ni cha kiroho. Hivyo tunajivunia kwamba Mungu kwa upendo wake amemtoa mwanaye, amekufa msalabani, ametukomboa. Hivyo nasi turudishe upendo huo kwa kuitikia upendo na kupokea neema ambazo anatujalia, hususani sakramenti ya kitubio na sakramenti nyingine ambayo tunashirikishwa hayo makuu ya kimbingu. Hivyo tupokee msalaba huo kwa imani, tukijua kwamba tunauona upendo wa Mungu katika msalaba huo, tunaona huruma ya Mungu, tunaona msamaha wake, tunaona ukombozi ambao Kristo ametuletea. Hivyo tutashusha msalaba sasa, tutaushangilia kwanza hapa nje kama ambavyo mmekwisha kuanza, bila shaka mmeandaa nyimbo mbalimbali. Tutashangilia hapa nje. Wakati huo tutakaribisha wale ambao wanahitaji sakramenti ya kitubio kwa sasa. Mapade tupo wawili, ili wale ambao wanahitaji kujipatanisha na Mungu, wale wapo ambao wanarudi kundini na wale ambao watafunga ndoa kesho.